Luanda, hapa Vihiga, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya safari, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganywa mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote?
Tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa wameanza, wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa kora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee. Hiyo pesa wakileta mkule. Tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu?
Katika United Opposition, kwa sababu tumewapatia hao watu wa Kenya Kwanza, wameshindwa kufanya kazi and we have no business for them. Kwa sababu hapa Kakamega hakuna kitu ambacho tufanyia. Tulikuwa hapa na project ya 2 billion ambayo ilikuwa ni ya stima, lakini hao jamaa walipotea na hiyo pesa ya 2 billion ya stima from French government. Sasa hakuna stima yetu. So we want to tell them, na hii stima ilikuwa inakuja hapa Khwisero na all the 12 constituencies za hapa. Sawa sawa. So hawa jamaa kikuja hapa, msiwaambie, ambie wewe ongea mambo yako enda, na tunajua hapo kwa watu wenye wameongea hapa. Tuko hapa na rais ako hapa. Tuko hapa na deputy president ako hapa. Sasa mambo mengine yote serikali ya Kenya iko hapa. Mureshe mwere.
Nikaambia Omwami, hii mtu alitubeba ufala. Wewe Musalia umepata yako ni sawa. Wewe Wetangula umepata ni sawa. Mimi Riggy G nimepata ni sawa. Lakini watu wetu mambo yao haku. Mimi nikaambia Musalia na Wetangula, wacha tuketi na hii mtu tumuulize mambo ya watu wetu iko wapi.
Musalia akasema, hii hapana mwami, hii mtu ni mkali sana. Hii Musalia ni muoga. Ni muoga si muoga? Musalia akasema, mimi nimeumia siku mingi, vile nilipata yangu wacha nitosheke. Kama mimi nimepata, Waluhya wamepata. Nikauliza Weta, wewe Weta ulipata yako, watu ya magharibi hakuna kitu wamepata, si tukae na Kasongo tumuulize? Akasema hapana, hii mtu atatuletea shida. Mimi kwa sababu ni mwanaume mtoto ya Maumau, nikaenda kwa Kasongo nikamwambia, ile uliahidi mlima, mimi yangu nilipata kwa kura, nataka barabara, nataka maji, nataka kila kitu. Kasongo akaniambia, wewe nitakufukuza, nitakufukuza. Akaita Wetangula akamwambia, weka mjadala tufukuze hii mtu anauliza mambo mingi. Wewe Wetangula ni muungwana, wewe ulipata yako ulitosheka, wewe mimi nakupenda. Wewe Musalia hunisumbui kama hii Gachagua, ulipata yako ukatosheka, hii ya Waluhya hunisumbui. Wewe Wetangula na Musalia nitakaa na nyinyi, lakini huyu Riggy G anauliza mambo ya wananchi, munisaidie tufukuze yeye. Huyu Wetangula na wabunge wakanifukuza. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganya mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudishe Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Hapa Luanda, hapa Vihiga, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya safari, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.